Wakati nani Vance alikuwa anazungumza wakati tunaungana na mwalimu na umemsikiliza vizuri Vance.
Yeah.
Mwalimu anajaribu kuona namna ambavyo kuna changamoto kubwa hasa wanapoita timu kama Yanga ina mchezaji mmoja kwenye national team, wakati Yanga ni klabu kubwa.
Yeah.
Simba nao na wachezaji almost wapo, lakini ukiangalia timu yao wachezaji wengi kwenye nafasi muhimu wanacheza wachezaji wa nje. Mwalimu anaweza siwe direct, lakini ni kama tunahitaji kuwa na wachezaji wengi wazawa wacheze kwenye hii ligi ya wanawake.
Sio ligi ya wanawake tu, Juma, mimi nimekuwa naongea kila siku. Huenda labda si tunakuwa labda watu hawaelewi tunachokimaanisha.
Ndio.
Hatuzuii wachezaji wa kigeni kuja kwenye ligi yetu.
Ndio.
Yaani hakuna mtu anakataa wachezaji kuja, hata ulete wachezaji 20.
Ndio.
Unasajili wachezaji wa aina gani? Hiyo quality hapa kwetu ni kweli umeikosa? Hizo kuna wachezaji wanacheza kwenye hizi timu za Simba na Yanga. JKT wana wachezaji bora kuliko wachezaji wanaocheza huko.
Ndio.
Timu nyingine zina wachezaji wazuri kuliko wanaocheza huko. Yaani unajua tumekubali kuishi kwenye hayo mazingira. Na hiki ambacho kinatokea wakati huu tukiwa tunaita national team, ndo hapa tunaanza kushangaana sasa. Yaani sehemu ambazo tunaamini inaweza ikawa inawapa urahisi zaidi wachezaji tofauti na timu zingine kama Mlandizi na vilabu vingine kwa sababu ya mambo ya kiuchumi.
Ndio.
Tunaamini Simba na Yanga watu wanaweza kuwa wanapata hiyo treatment, wanapata matunzo bora zaidi, hata ufundishaji wao pia wanafundishwa na walimu ambao wana experience ya kutosha kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo tulikuwa tunategemea hawa ndo watu ambao wangetusaidia kwa kiwango kikubwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji, kwa sababu watu ukiangalia kwenye mashindano mengi ya Afrika ambayo yanawapa wachezaji hiyo experience ya kutosha kwenye level ya mechi zenye ushindani kama hizi, ulikuwa unategemea kuyakuta huko, kwa sababu Simba wanashiriki mashindano ya Afrika kwenye CECAFA, au unakuta kwenye klabu bingwa barani Afrika wanaenda wanashiriki kule.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa na wachezaji ambao wanacheza kwenye mashindano, unacheza na timu kama Rabat, unacheza na timu kama Ahly ambazo zinakupa hiyo nguvu ya kwenda kucheza kwenye mechi ambazo ni do or die, inabidi upate matokeo. Unakuja kwenye mashindano kama haya inakuwa kidogo ni changamoto na sio kitu kizuri. Yani sio kitu kizuri. Mtu anaweza kusema si wachezaji wa timu zingine si wapo. Tukifika kwenye level kama hii ndo hapa tunaanza kushangaana, kwa sababu kuna ugumu pia wa mazingira ya mechi. Kuna watu hawajawahi kukutana na pressure wanaokutana nayo hapo, ni kwa sababu ya mazingira ya vilabu wanavyotoka. Uwezo wa kiuchumi pia imekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini ifike wakati tu tukubaliane. Yani hatukatai wachezaji wa kigeni.
Ndio.
Unasajili wachezaji wa aina gani? Yani hapo mimi ndo tatizo lilipo. Wanasajiliwa wachezaji wengine ni wa kawaida mno hayo. Yani ni wa kawaida mno. Mimi unajaribu kuwaza mchezaji kama yule Winifrida Gerald. Yani ile ni talent kweli. Ila kuna mazingira huwezi kumkuta Simba, huwezi kumkuta Yanga kwa sababu wameshadondoka Kamerun, wameambiwa kuna mchezaji, wameenda Ivory Coast wameambiwa kuna mchezaji, ila akija hapa hakuna lolote ambalo wewe unaweza kuliona zaidi, yani mara 100 zaidi.
Unamwona Winfrida ni bora.
Ila ndo kwa sababu tumesha ingia kwenye hilo wimbi la kwenda kusajili nje tukiamini tunaweza kupata wachezaji bora zaidi ambao wanaweza kutufikisha kwenye nchi ya ahadi, ila bado tukirudi hapa kwenye hayo mashindano tunaenda huko bado imekuwa ni tatizo. Kwa hiyo kuna namna, mimi naamini tukitengeneza tu mifumo rahisi na rafiki tunaweza kupata timu nzuri zaidi.
Kamanda, okay.
Kocha amezungumzia namna ambavyo kuna baadhi ya wachezaji wamekosekana na imekuwa ni changamoto, na kuna baadhi ya wachezaji ambao ndo wamepata hiyo nafasi lakini kwa mara ya kwanza na imekuwa vigumu wao kuingia moja kwa moja kwenye mfumo. Kuna haja sasa ya kuwa wanapata nafasi hata kama wao wengine wa Kongo wanakuwepo, lakini na wao wanapata nafasi japo kwa uchache, ili kuanza kujenga huo uzoefu wao, maana kuja kuingia ghafla kwenye mfumo kama hivi inaonekana ni changamoto pia.
Yeah, kwa sababu uzoefu hauuzwi dukani. Uzoefu unapatikana kwa wewe kushiriki kikamilifu pale. Hata kama ni matokeo mabaya yatapatikana, lakini tayari umejenga kitu ambacho kwenye career yako kitakusaidia, kwa sababu obviously kutakuwa na mashindano mengine. Umemsikia Shime anasema nadhani imebaki mechi moja ambayo kama Tanzania inashinda, tuna qualify kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo mimi sina tatizo kabisa wachezaji wachanga wanapokwenda kupata experience, lakini sasa shida Jessica, experience hii inakwenda kupatikana kwenye timu ya taifa.
Ndio.
Ingeweza kuwa bora zaidi kama ingeanza kupatikana kwenye klabu, alafu kule kwenye timu ya taifa ikawa ni kitu cha kujazia ili kumcomplete yule mchezaji katika ile cycle ambayo inaweza kumsaidia mchezaji. Shida ni Mindset zetu za hapa ndani za kutaka kufanya vitu kwa haraka, kwa maana kwamba ukijiuliza sababu kwa nini tunakwenda kufuata wachezaji ambao tunaamini ni bora kuliko wetu, ni kwa sababu tunaamini katika njia rahisi. Tukiangalia hapa nchini tunajiona kwamba sisi ile base ya kutengeneza talents kwenye soka la wanawake bado haijawa kubwa kiivo kama compared kwenye nchi za wenzetu ambao wana idadi kubwa ya makocha, wana idadi kubwa ya former players ambao wanatoa inspiration kwa wachezaji ambao ni wa kizazi hiki na kizazi kinachokuja. Hali ni tofauti na sisi ambao toka mwaka 2010 ndio mara ya kwanza tunarudi tena kwenye hii michuano baada ya kupita miaka 15.
500.
Lakini katika hali ya kawaida ni majuzi tu hapa, 2 years ago nadhani tulikwenda kwenye michuano ya dunia kwa under 17.
Yeah.
Kwa hivyo ulitegemea kwamba majority ya wachezaji ambao walitupeleka kwenye ile World Cup ya under 17 kwa maana ya Serengeti Girls ndio wangekuwa wanaunda hiki kikosi.
World Cup.
And I believe uhalisia ndio huo, kwa sababu baadhi ndio wao unaosikia wamekwenda nje, I mean, wako nje wamepata majeraha, wengine hawajaweza kuja kwenye mashindano ya mwaka huu, lakini hatuna idadi kubwa ya wachezaji wanaocheza kwenye ligi za kigeni. Kwa hivyo lazima tutegemee wale ambao tunawapa uzoefu hapa. Kwa hivyo it's a wake up call kwa vilabu vikubwa kushirikiana na wengine, kwa sababu ukiangalia composition ya timu yetu, timu ambayo ina wachezaji wengi ya ndani ni JKT na hawa ndio mabingwa. Na ukiangalia JKT hawana wachezaji wa nje, wao wachezaji wao wote ni wazawa.
Wachezaji wote ni wazawa.
Kwa hiyo kama JKT anaweza kukusanya wachezaji na kutengeneza timu ambayo inatoa ubingwa na inakwenda kuiwakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa, sioni kwa nini klabu zetu kubwa ambazo zina access ya makocha bora, zina access ya wachezaji ambao wanaweza kuja kuambukiza wachezaji wetu na kuwafanya kuwa bora zaidi. Kwa hivyo pongezi kwa JKT of course kwa kazi ya kizalendo ambao wanaifanya, lakini lazima wengine nao wa complement kile ambacho kinafanywa. Zaidi ya hapo, lazima tukubali kwamba tumezidiwa uwezo, kwa sababu ukiangalia kikosi cha Mali kimewazidi wachezaji wa Tanzania kwenye maeneo makubwa matatu.
Yeah.
Kwanza kabisa, mchezaji mwenye height ndogo kuliko wote. Ukiangalia kwenye wastani wa height, kwenye timu ya Mali hakuna mtu ambaye yuko chini ya sentimita 170. Ni tofauti na kwetu ambako sentimita 170 unaweza ukastruggle kumpata. Lakini pia Mali, wachezaji wao wengi wanacheza soka la kulipwa kwenye klabu kubwa kama Ufaransa, sehemu kama Hispania, kuna wengine wako Ujerumani. Kwa hiyo obviously wao unategemea kwamba watakuwa bora, lakini ukiangalia hata umri, tofauti ya umri ni kubwa sana. Wachezaji wengi wa Mali umri umekwenda kwa maana ya 28 and above, kwa hiyo wana uzoefu wa mashindano, kwa hiyo wanajua nini cha kufanya, tofauti na wachezaji wetu wengi ambao nimeangalia wastani wa kikosi chetu in terms of age, nadhani mchezaji mwenye umri mkubwa kuliko wote na miaka 26.
No, kuna nani Katunzi ambaye alikuwa captain, alikuwa anacheza upande wa kulia kidogo ame yes.
Ni wachache, lakini ukiangalia Mali ni all round, karibu wachezaji wote ni watu ambao wana uzoefu.
Ndio.
Kwa hiyo Watanzania wasiumie sana, kwa sababu ndio uhalisia. Unapokuwa haujakuwepo kwenye michuano mikubwa kama hii kwa miaka 15 na wenzio huwa wanakwenda mara kwa mara, obvious lazima kuna kitu kitapungua pale ambapo unakutana na timu ambayo imekuzidi kwenye eneo fulani. Kwa hivyo si matokeo mabaya, kwa sababu pia ukiuangalia ule mchezo wenyewe utagundua kwamba Tanzania walidominate, umiliki wa mpira ulikuwa mkubwa, shots on target, walitengeneza nafasi ambazo ni ule uzoefu kwamba yule ambaye hana uzoefu anaweza akatengeneza nafasi 10 asizitumie, na yule ambaye ana uzoefu anaweza akatengeneza 2 tu na akazitumia zote.
Yeah.
Kwa hiyo sio matokeo mabaya sana ukidissect performance wise, na naamini hii ni timu ambayo inajengwa na watakuja tu kuwa bora at some point.
Jessica, nimeona watu wengi wamemkosoa pia Aisha Masaka. Wamesema kama amefanya ndivyo sivyo, hajaenda kwenye mashindano. Of course wanasema aliumia, lakini wengine wakiona kama anajivunja hivi kwa sababu angeenda na wenzake kutia nguvu pale. Yeye amesema anarudi Uingereza. Clara kina Clara hao wameenda na timu hii, wewe unaonaje? Angeenda tu na wenzake Jessica. Awatie moyo kidogo. Yeye amesema mimi narudi zangu Ulaya.
Inategemea pia na kinachomrudisha huko. Japokuwa huwa tunasema uzalendo, taifa kwanza, japokuwa pia hatufahamu yeye ni kitu gani ambacho kimemfanya zaidi achague kurudi huko ambako alikuwa.
Ndio.
Lakini kuhusiana na swala la kujivunja au otherwise, taarifa ilikuwa imetoka, hata Brighton wenyewe alikuwa ameitoa taarifa juu ya kuumia kwa Clara Luvanga na I mean kwa Aisha Masaka, na amekuwa akipatiwa matibabu huko, pengine amerudi kwa ajili ya kuendelea kupata matibabu, ameona huko kuna huduma bora zaidi.
Sasa alivyokuja hapa mbona walikwenda, aliingia tena akacheza sijui mechi gani wakati alikuwa
Yote yanawezekana, yote yanawezekana, lakini inawezekana akawa amecheza hayuko fit 100% kimashindano, pengine anaweza akapata changamoto au klabu yake huko imemuhitaji.
sio vizuri sasa.
Yaani mimi sijui moja kwa moja nini ambacho kimemrudisha, lakini pengine ana sababu yenye mashiko ya kumrudisha, japokuwa binafsi pia ningependa kama angeungana na timu.
Ndio. Na wenzake hata kama ameumia lakini ndio.
Hata kama hatocheza, lakini kuna ile kwamba kuwapa moyo, wakikutazama wewe ni mchezaji mkubwa mkongwe, ulikuwepo hapo tangu wakati huo, lakini pia unacheza klabu nyingine kubwa ambayo imeendelea, kuna kitu ambacho unaweza ukaongezea.
Yeah. Evans, wewe unataka kuongezea kitu hapo ama si lazima awepo huko?
Yani ni wachezaji ambao wana experience. Tunazungumza amecheza mpira wa Ulaya kwa muda mrefu. Unacheza Brighton, kuna vitu vingi ambavyo wewe unajifunza kutoka kwa wachezaji wengine ambao mnakutana nao nje ya mchezo wa mpira wa miguu. Unajua mpira sio dakika 90 tu. Kuna namna ya kumwandaa mtu kwenda kwenye hizo dakika 90.
Yeah.
Kuna vitu viko nje ya uwanja. Ili uwe mchezaji bora unahitaji vitu gani? Kwa hiyo naamini uwepo wake tu ungekuwa unasaidia watu wengine, kwa sababu kuna vitu anaweza akawa anazungumza nao dressing room kwamba hii ni mechi, kuna hivi ndo vitu vya kufanya vya msingi kuhakikisha hatupotezi focus hata tukifunga.
Anawaambia kina Winnie Gerard wale.
Yes, yani kuna vitu vingi naamini angekuwepo angeweza kusaidia, ila all in all hayupo, bado maisha yanabidi yaendelee tu, lazima mashindano yachezwe.
Yeah.
Kwa hiyo tuendelee kusimama hapo.
No, mimi na maoni tofauti kidogo. Of course ni kweli kabisa kwamba uwepo wake kutoa ile moral support ulikuwa ni muhimu na ulikuwa unahitajika, lakini pia lazima tuwaelewe hawa wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa kwamba kuna mazingira ambayo ni ya tofauti kwenye kuwa handle kutoka kwenye timu zao tofauti na hali ilivyo kwenye timu zetu huku.
Ndio.
Kwa mfano, mchezaji ambaye ametoka kwenye majeraha ni rahisi sana kwake kurejea kwenye klabu yake kwanza kuliko kwenye timu ya taifa, kwa sababu kule ndio wanaweza kummonitor kwa uzuri zaidi kwa wanavyoamini wao. Of course anaweza kuwa monitored hata akiwa kwenye timu ya taifa, lakini wao wanaona ni heri akafanya recovery kule kuliko kuja kuifanyia huku, kwa sababu unapokuwa umepata injury maana yake uko nyuma kwenye ile program ya kocha na ya timu as a whole. Kwa hiyo ili uweze kucatch up na wenzio, kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tutukubali kwamba haviwezi kutokea wewe ukiwa sehemu ya timu ya taifa kwenye michuano kama hii, na kama ukilazimisha unaweza ukajeopardize career yako ya kucheza soka la kulipwa. Kwa hiyo mimi I'm very understanding kwenye hilo eneo, na siwezi kumlaumu hata kidogo, kwa sababu lazima tujue mazingira ambayo wenzetu wanaendesha timu zao ni mazingira ya tofauti kwa kiasi kikubwa sana na mazingira ambayo tumezoea huku kwetu. Unajua leo hii jinsi ambavyo JKT, Yanga, Simba wanavyoendesha timu zao za wanawake ni tofauti na ambavyo timu kama Brighton ama timu kama Tenerife ya Hispania au Barcelona ama ukisikia timu kama Bayern Munich ya wanawake, mazingira kule ni tofauti. Kwa hiyo tuwaelewe kidogo wachezaji ambao wanacheza soka la kulipwa, kwa sababu at the end of the day hii ndio future yao na hatuna wachezaji wengi wa namna hiyo. Kwa hiyo kama ameamua kwa wakati fulani kulingana na mazingira halisi kuprioritize kile kinachoendelea kwenye klabu yake, hajafanya hivyo kwa matakwa yake. Yani it wasn't a choice kwamba ameambiwa bwana chagua moja, hapana. Yeye amepewa maelekezo kwamba bwana umetoka kwenye injury, tunakuhitaji urudi kwenye klabu ili ucatch up na wenzio, na hakuna kitu ambacho anaweza kufanya kwenye mazingira kuzuia hiyo, kwa sababu kama akileta kiburi atakuwa na breach contract, atapigwa faini na anaweza hata mazingira ya mkataba wake akawa terminated, na haitakuwa nzuri sana kwake in the long run. Na mashindano yapo, by the time AFCON nyingine inakuja bado Masaka atakuwa katika umri wa kushiriki. Let's hope hatakuwa na injury na ataweza kujumuika na wenzie na kuwapa hiyo inspiration ambayo ameshindwa kuwapa kwa wakati huu.
Nakumbuka ila Mohamed Salah aliumia akiwa tayari ameshafika Egypt, lakini akarudi tena.
Wakamwambia bana, umeumia, rudi huku ili tupate kukutazama kwa ukaribu.
Alikuwa ameshacheza
Alikuwa mechi zilikuwa zijaanza, nadhani
za AFCON.
No, alikuwa sehemu ya kambi ya timu ya taifa.
alikuwa sehemu ya kambi.
Kwenye AFCON.
AFCON Salah alicheza mechi kama moja hivi ya mwanzo.
Alicheza akaumia alafu
Sawa, lakini alivyoumia akaambiwa arudi kule na akarudi kwa sababu hakukuwa na option nyingine.
Akaumia.
Yeah.
Kwa pengine naye Masaka
Okay. Lakini pia huyo anaweza akaamua pia yeye. Inawezekana pia.
Si ni ngumu sana.
inategemea na matakwa na makubaliano ya mikataba yenu.
Mimi sitaki kuamini kwamba yani ilikuwa ni nguvu yake, yani akaambiwa alafu yeye tu ndo akaamua kwamba bana, mimi nitawaacha teammates wangu wa kimataifa, nitakwenda Brighton kwa sababu unajua hao wenzetu as much as tunajiaminisha kwamba they don't value haya mashindano, lakini katika hali ya kawaida klabu huwa inajifeel proud mchezaji wake anapofanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu na wewe ni sehemu ya kumjenga yule mchezaji mpaka anafanya vizuri namna ile. Kwa hiyo sometimes tuna hii perception ambayo kimazingira sawa inatokana na hofu kwa baadhi ya wachezaji walionayo. Kama unakumbuka last time kulikuwa na kesi ya mchezaji wa South Africa yule Lyle Foster ambaye aliamua kutokwenda kwenye AFCON, akabaki na Burnley.
Hiyo ipo sana hata Nigeria pale.
Yes, huwa yapo mazingira.
Nani yule alikuwa anacheza Spain yule? Akapimwa huku akasema ni mgonjwa, akaenda kule.
Sadiq.
Unamzungumzia Umar Sadiq.
Kwa hiyo kujivunja kupo kamanda.
Ila kesi ya Umar Sadiq nadhani ni incompetence ya benchi la ufundi la Super Eagles wenyewe, kwa sababu yeye daktari wa Super Eagles alimpima akamuona kwamba ana injury, tena injury kubwa tu, alisema amechana meniscus sijui kitu gani.
Lakini kujivunja kupo. Lakini pia wanaweza kuwa
Alivyoenda kule madaktari wakamwangalia bwana, hii wewe umejigonga tu, ukipumzika wiki mazoezi unaanza.
ndio nakwambia kujivunja kupo kwa wachezaji.
Nakubaliana na wewe kupo.
Mtu anaweza kaona no, nikienda huku nisije nikapoteza pia nafasi huku, watu wanajiandaa, bora mimi nirudi huku nipambanie nafasi.
Nakubaliana na wewe.
Hiyo inawezekana.
It's possible, ila mimi sitaki kuweka hilo wazo kwa Aisha Masaka.
Yeah. Okay, sawa. Kwa tunawaza kwa sauti tu. Anyways, ni dakika 41, dakika 41 inaelekea dakika 42, bado tuko hapa kwenye bonge la radio na niko na Jessica hapa tunakusogezea, lakini wachambuzi wako hapa wanatuchambulia kwa makini zaidi. Tutazame usajili kabla ya kwenda Simba pale. Unajua Simba sasa hivi watu wanarushiana sana mipira. Leo nataka zaidi tukiwatafuta Simba tuwasikie zaidi viongozi jamani. Wanachama wameshasikika vilio vyao. Viongozi mnajibu vipi? Lakini tetesi nimeona tayari Musonda ameaga.
Ya, sio tetesi, ameaga.
Umeona? Yeye ameaga tayari.
Ya, ameaga.
Yes, na
Ameaga na ni rasmi sasa, kwa sababu ilikuwa ni tetesi lakini sasa hivi ni rasmi kwamba hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha wananchi kuelekea msimu wa 2025 26 na kuendelea huko mbele.
sehemu ndio.
Ilikuwa ni swala la muda. Kwa sababu
Ilikuwa ni swala ameshindwa.
sijui kama ameshindwa au amefanyaje, lakini mpaka kufika hapo ni kama wameshafikia tamati. Lakini sababu iliyosababisha wafikie tamati, je, ni kushindwa kuingia kwenye mfumo au ni kushindwa na wao wenyewe kwa wenyewe, ni nini? Hiyo ndo hatufahamu.
Yeah, nadhani kwangu mimi Musonda bado angebaki kuwa, anabaki kuwa mchezaji mzuri ambaye kama anatokea bench ama hata anaanza kwenye ligi yetu hapa, anaweza kukupa kitu. Lakini sasa unajua shida ya wachezaji wa kimataifa ni kwamba unaweza ukapata availability ya mchezaji mwingine bora zaidi, alafu ukajikuta unabaki na mchezaji ambaye mchango wake either umebaki ule ule ama umepungua kidogo katika mazingira ambayo wewe you are limited kwenye hizi namba za wachezaji wa kigeni ambao unatakiwa kuwa nao. Kwa hivyo katika hali ya kawaida huwezi kupata mchezaji ambaye labda ameperform vizuri kwenye ligi ya Congo ama ligi ya Ivory Coast msimu uliopita hapa, wewe ukaamua kumbakiza Musonda kwa sababu tu ya imani yako kwamba kuna kitu anaweza kukupa. Kama tungekuwa hatuna idadi, yani tuna idadi unlimited ya wachezaji wa kimataifa, unaweza ukabaki naye, lakini kama uko limited kwenye hizo nafasi na una watu wa maana ambao unataka kuwashusha, kwangu mimi it's best kumwachia aende, kwa sababu ni mazingira ambayo ni magumu kwako as a club, na wewe unataka kusajili wachezaji na kukipa kikosi chako mtazamo mpya. Kwa hiyo I think amekuwepo kwenye ligi ya Tanzania kwa muda mrefu, hakuna mashaka juu ya kiwango chake, lakini nadhani Yanga wameassess na kuona kwamba huyu mtu amefikia sehemu ambako hawezi kudevelop kwa kasi ambayo anaweza sisi tunataka adevelop nayo ili aweze kuperform vizuri uwanjani. Kwa hivyo I think ni maamuzi sahihi ambayo Yanga wameyafanya, kwa sababu sidhani kama wangekuwa wana mchezaji ambaye Sidhani kama wangekuwa hawajapata mchezaji ambaye anakuja kujaza nafasi yake, ambaye ni bora zaidi, ambaye ana umri mdogo zaidi na ambaye ushahidi wa performance yake uko karibu zaidi kuliko Musonda ambaye Yanga walimsajili labda misimu mitatu iliyopita na amekuwa akidrop toka wakati huo. Sidhani kama ni maamuzi mabaya.
Na nimeona amejiunga na klabu ya Hapoel Ramat ya Israel.
Amedondoka Israel.
Kule kuna ligi kweli kule.
Ipo.
Ligi ya maana kabisa.
Ipo. Inaweza isiwe ya maana kama EPL, lakini definitely ni ya maana kuliko ya Tanzania.
Evans, Yanga walishamtumia vya kutosha Musonda kwa namna ambavyo ulikuwa unaona performance, lakini alikuwa akirudi kwenye timu ya taifa Musonda anafanya vizuri, anapata nafasi. Yanga sasa matumizi yake yakawa tofauti, wakati mwingine anatokea pembeni, kiwekwa huku, dakika za mwisho huku ndo watu wakawa wameshamsahau Musonda kabisa.
Watu hawaelewi tena.
Msimu uliomalizika hamna kitu ambacho Musonda amefanya.
Msimu uliomalizika eh?
Yeah.
Kusafiri na timu.
Hakuna kitu ambacho Musonda amefanya.
Hata kusafiri na timu hajasafiri.
Mara chache sana. Sikumbuki kama yani kama amecheza basi ni mara chache sana.
Yaani Jessica anamaanisha kwamba performance yake haikuwa
Si ndo
Yaani kuanzia
ya kuwa convince viongozi kumbakiza.
maana nasema yani ndo maana nasemaje?
hakukuwa na kitu chochote ambacho Musonda amefanya cha maana msimu uliopita.
Yaani hakukuwa na chochote kile.
Yaani ukitoa hiyo misimu miwili iliyomalizika huko nyuma ndo angalau unaona kuna kitu ambacho alifanya, hususan msimu ule wa kwanza. Lakini baada ya hapo msimu uliomalizika kwa kweli wote tutaungana, hamna kitu ambacho Musonda alifanya.
Ya, ni kwa sababu pia kila mwalimu anayekuja anakuta kuna wachezaji wanafanya vizuri zaidi. Yaani mimi siwezi nikakugarantii mtu ambaye hata ukienda kwenye ripoti tu ya mwalimu aliyeondoka, wewe sio moja kati ya wale ambao wametajwa mara nyingi zaidi. Unajua kuna majina yanatajwa mara nyingi zaidi. Mtu anaweka na msisitizo, anamwekea mpaka rangi huyo mtu kwamba hili jina linatakiwa libaki. Kuna watu wengine ni tunakuwa kama tu ni ziada. Ikitokea eneo hili limepata shida na mtu pekee ambaye anaweza akacheza, ndo tunaanza kuwaza Kennedy Musonda. Kwangu mimi msimu uliopita amekosa nafasi kwa sababu ya waliokuwa wanapata nafasi, hakuna mtu alikuwa ana perform chini ya kiwango. Kwa hiyo hata namna ya kumwaminisha mwalimu kwamba unaweza kufanya vizuri zaidi kidogo inakuwa ni changamoto. Ukirudi kwenye msimu wake wa kwanza ameperform, ila bado yani ni mchezaji mzuri, ila bado hakufika kwenye hiyo level ya kusema huyu ni mchezaji tunamtegemea.
Nakumbuka alifunga goli kwenye mechi ya Namungo, yani alifunga magoli 3 katika mechi 16 ambazo alicheza msimu uliomalizika. Yani alicheza mechi 16 katika mechi 30 na alifunga magoli 3 na assist 1 dakika 333.
Yaani mimi issue kufunga inaweza isiwe kitu cha msingi sana. Unauathiri vipi mchezo hata kama ufungi? Unajua kuna wachezaji wamekuwa na uathiri mchezo pasipo wao hata kufunga, ila wao kuwepo tu uwanjani ni sababu. Una uwezo wa kuwa unatengeneza nafasi nyingi zaidi. Unajua mtu anaweza akakwambia hana assist, ila huenda pasi kabla ya assist imetoka kwenye mguu wake. Huenda yeye aliweka mazingira rahisi ya huyo anaenda kufunga goli apate nafasi bora zaidi, kwa sababu yeye tayari amehama na watu wawili mpaka watu watatu kumfuata yeye, wakiamini pasi inapigwa kwake na baki space, watu wengine wanaitumia. Inategemea tuna namna ambavyo tunauangalia mpira. Kwa hiyo mimi kwenye issue ya numbers kidogo kuna vitu, kuna wakati mimi siwezi kumhukumu mtu kwa sababu ya hizo namba. Inategemea na mazingira ya mchezo yako vipi. Kwa hiyo mimi kwa Kennedy Musonda ni hiyo, ameshindwa tu kumshawishi mwalimu, kwa sababu kuna wachezaji wanacheza, walimu wote ambao wamepita, ukimwangalia Ramovic, Miloud,
Mwalimu yupi? Manake things stand sasa hivi hamna mwalimu ujue.
basi ndo nasema yani ukimwangalia Miloud hakuna mahali ambako hata ameshawishika. Utakumbuka ameumia Max, ila hakuna mtu alikuwa anawaza kwamba kuna Kennedy Musonda yuko nje ambaye anaweza kucheza wide, ila bado watu walikuwa wanamtumia Mzize kucheza wide. Kwa hiyo kuna namna ameshindwa kushawishi benchi la ufundi kuanzia mazoezini mpaka kwenye baadhi ya michezo ambayo alikuwa anapata nafasi ya yeye kucheza, alikuwa haonyeshi kitu bora zaidi kuliko wale ambao wanapumzika. Angalia hata kwenye mechi ambazo hazina matumizi makubwa sana ya nishati, bado amekuwa hapati nafasi ya kucheza, na akicheza hawezi maliza dakika 90, ni kwa sababu ameshindwa kushawishi benchi la ufundi. Kwa hiyo kwangu mimi sio mchezaji mbaya, ila yeye na Young Africans ndo ameshindwa kukutana sehemu moja. Wanachokihitaji Young Africans sicho ambacho Musonda anacho kwa sasa hivi.
Lakini wewe
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.